Nimkaribishe gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa Natembeya aje anene machache. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto, maspika wetu wawili wa Bunge, Prime Cabinet Secretary, magavana wenzangu ambao wako hapa, mawaziri ambao wako hapa, wajumbe wa Senate and National Assembly, viongozi ma MCAs ambao mko hapa, jamii ya marehemu ikiongozwa na Mama Mary, kanisa leo tu ambao limesimamia hafla ya leo, ambao umepeana mahubiri mazuri sana. Mheshimiwa Rais, kabla tuseme mambo mawili ama matatu, niko na wenzangu hapa wawili ambao ningependa tu waje hapa pia waseme tu jina lao, alafu ili tupeleke program kwa mbio. Mheshimiwa Lusaka, karibu, ulikuwa hapa jana ukatoa rambirambi zako. Karibu, karibu ndugu.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, familia ya mwenda zake Wanyonyi Chebukati, Prime Cabinet Secretary wetu ambaye yuko hapa, speakers wetu wawili ambao wako hapa na viongozi wenzangu wengi ambao wamekuja kusema kwa heri kwa ndugu yetu siku ya leo. Mimi kwa niaba yangu ningependa pia kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Bwana Chebukati. Na vile nilisema jana, mimi ni gavana leo courtesy of Chebukati kwa sababu yeye ndiye alitutangaza kupitia kwa maofisa wake. He's a hero vile amelala hapa hivi. And just to demonstrate ile story nilisema how firm he was and how he even saved this country. I encountered him twice. Mwaka wa 2017 nilikuwa nimesimama kama gavana kule Bungoma na kura ikakuwa ni ngumu sana. The competition was stiff. So ikawa mashabiki wangu na wale mpinzani wakapigana. Nikapelekwa kwake. Nilipofika nikamwambia, unajua mimi natoka nyumbani, unaweza kunisaidia? Akaniambia, you have committed a crime na I'm fining you 1 million shillings which you must pay within 48 hours. Mimi na Wangamati tukalipa 1 million. Tukarudi huko tena, tukarudi huko tena, mambo ikaenda tena, tukapigana, tukarudishwa. Wakaweka clip nikisema, kwani mlifikiria mtatupiga sisi tumewacha mikono nyumbani? Hata sisi tutapigana. Kaambiwa tena fine 1 million na nimekubani kurun, nimekubani kucontest, I mean kucampaign for 2 weeks. Kwa hivyo mimi nikarudi nyumbani wiki mbili, nikakaa tu kwa nyumba, nikaambiwa siwezi kufanya kampeni yangu. That is Chebukati that we are talking about. If you did the right thing, he will give you your due. If you did the wrong thing, he will also give you your due. Ndio huyu mzee amelala hapa. Na tunampongeza vile wengine wamesema, kwa sababu sisi tulikuwa Bomas and we saw what was going on. At some point, I even panicked. Although mimi nimetrainiwa, tulitrainiwa na huyu Natembeya kwa paramilitary. But I panicked. I thought the country was coming to an end. My daughter akanipigia akasema, "Daddy, are you safe?" Nikamwambia tuko safe. When he announced the results, tukasema Bwana Yesu asifiwe. He stood firm and he had to announce a results. As a referee, you must decide and you must be decisive. That is why he's there. Nikubali niseme kitu kwa Kilugha. Bandu befwe omundu natibile fwe sekhomanga omundu ofwile ta. Sekhomanga omundu ofwile ta. Kwa hivyo baba alomile kama kwa kama bekhumwami Chebukati. Haki ya Mungu bukhakasi bunjozi. Kumusango kukhakunyole. Musango itapata wewe. You cannot do that. We must respect the dead. We must respect the dead. Na hiyo sio mila yetu. Our morals cannot allow us to talk ill of somebody who has departed, somebody who has done a good job for us, kama vile huyu ametufanyia. Nemali siambare bandu befwe, we sinanda bamutimanianga muse. We sinanda mutimania. Tuko na rais wetu hapa ambaye tumefanya na yeye kazi na yeye ndio yako babole ni ole kuibakiro. Kwa hivyo kwa wakati huu yeye ndiye yuko, na tunashukuru kwamba this was the second chairman of IEBC kutoka eneo hili letu. Tulikuwa na Chesoni ambaye alituacha mwaka wa 1999. Kwa hivyo kwa familia Mama Mary na watoto, may mzee go in peace na Mungu awabariki sana. Asanteni.